Biashara kama hizi zinavyokuja, mchezaji ambaye ana mkataba na club A alafu club B ikawa inamtaka huyo mchezaji, cha kwanza ambacho kinatangulia ni mazungumzo ya club na club, na haya mazungumzo yanafunguka pale ambako mchezaji anakuwa anaonyesha kwamba klabu isikilize ofa zake zitakapokuja mezani kwa lengo la kutaka kuondoka. Kwa cha kwanza ni mazungumzo ya club A na club A, na haya mazungumzo yanahusisha transfer agreement, kwa maana ya ile pesa ya kumuhamisha mchezaji kutoka club kuja kwa club. Alafu baada ya hapo ndio inakuja sasa sign on fee, ambayo hiyo sasa ni inahusisha club B ambayo inamhitaji huyo mchezaji na upande wa mchezaji mwenyewe. Kwa hiyo sisi kama taasisi tumezungumza na mchezaji na tumepokea ofa tukishirikiana naye, kwa sababu hata hizo ofa unazosema zinakuja, kuna ofa ambayo klabu inakubali kabisa kwamba hii fedha tumekubali hili dili liweze kwenda, lakini upande wa mchezaji unakuta maslahi sio rafiki, au mchezaji hataki kwenda kwenye nchi husika, hataki kucheza ligi. Sio ishu ya fedha peke yake, sometimes kuna ishu ya timu, kuna ishu ya mazingira na kuna ishu hiyo ya maslahi. Na mara zote, mara zote klabu ya Young Africans imekuwa ikiwa karibu kabisa na Mzize kujadiliana naye vitu vyote hivyo. Sio kwamba klabu ikishakubali hela yake tu basi haina inachofuatilia kwa mchezaji. Kwa mfano, ziko baadhi ya deal ambazo klabu pia iliona kwamba hii deal haina interest nzuri kwa mchezaji. Kwa mfano kuna deal ilikuja hapa kutoka timu za Libya ambazo fedha ilikuwa nyingi sana kwa upande wa club, lakini pia fedha ilikuwa nyingi sana kwa upande wa mchezaji. Lakini tukaangalia mazingira, profile ya timu yenyewe na umri wa mchezaji na wapi anatakiwa aende, pande zote mbili tukasema hii dili hapana. Kwa hiyo sio issue tu ya hela, ziko dili kubwa kweli kweli ambazo zote hizi ambazo tunazizungumza nyie hazikufika.
Okay.
Lakini club kwa kushirikiana, huyu sio mchezaji ambaye Yanga tu ilimsajili kutoka sehemu nyingine. Huyu ni mchezaji ambaye Yanga ilimtengeneza kutoka chini kuja naye juu. Ni mchezaji ambaye anabeba nembo ya klabu yetu kwenye development kuja kwenye professional. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kila hatua anayopiga ni hatua ambayo inatembea na taasisi yetu.
Ndio.
Kwa hiyo tulifanya tathmini hiyo na tathmini zinaendelea kufanyika. Kwa hiyo nikutoe tu mashaka, nikutoe pia hilo wazo ambalo pengine mko nalo hapo kwamba issue ni pesa tu. No, sometimes issue sio pesa, kuna issue za mazingira, kuna issue za klabu husika.
Ndio.
Kwa hiyo hivyo vyote vinaendelea kuzungumzwa na ninaamini
Ndio.
kama itakwenda vizuri basi mabadili haya yatakamilika na pengine Young Africans ikatangaza na mchezaji mwenyewe akatangaza kwamba ameuzwa kwenda klabu nyingine. Sio tu kwamba Yanga tumefurahi peke yetu, ni Tanzania imefurahi, mchezaji mkubwa amepata platform kubwa ya kuja kucheza na kushinda mataji mengi. Unajua sio tu Mohamed Hussein jamani, ni nahodha wa zamani wa Simba Sports Club aliyetupa kitambaa chake chini na kuchagua mafanikio. Si jambo jepesi, unajua ndugu yangu, ukifikiria vizuri ni kama baba hivi uache familia yako useme mimi nakwenda huku na kupata furaha.
Ndio. Ndio.
Sasa hizi kitu ni kitu ambacho ilibidi muweke masaa 3 hapo, mchambue, mjadili ni kwa kiasi gani captain ameweka kitambaa chini amekuja kutafuta mafanikio.
Sasa.